Hali yangu sasa hivi ni afadhali, yaani sio kama jana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameonyesha miujiza yake kwangu. Yaani nilifikia hatua nikaona kabisa mimi naenda kufa.
Ni jambo la kushukuru. Lakini kijana wangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Jaribu kuachana huyo binti. Na huyo binti ndio chanzo cha matatizo yako
Hapo kidogo mamangu sijaelewa. Ni binti gani ambayo unamzungumzia?
uliye naye kimahusiano.
Unamaanisha Fatuma?
Ndio manake.
Mama, nashinda kukuelewa unaposema hivyo. Kwa sababu mimi kipindi chote naumwa, aliyekuwa ananiguza ni yeye. Wewe sijawahi kuona msaada wako wowote. Hujawahi kuja kunisaidia kitu chochote. Leo unapata wapi nguvu ya kuniambia kwamba niachane na Fatuma?
Vijana wa sasa mna kazi. Kumbuka mimi ni mtu mzima. Nimeshaona mengi. Huu ushauri wangu unaokupatia hapa ni wa bure, wala hauna gharama yoyote ile. Huyo binti sio wa kawaida na sio mtu mzuri kwako.
Okay, sawa. Labda kuna kipi ambacho umeona Fatuma kanikosea mimi?
Ni kweli unavyofikiria, lakini ninavyoanza kuangalia katika mtaa wetu huu mabinti ni wengi.
Okay. Mama, wewe ni mtu mzima kweli kama unavyosema. Na mimi ni mdogo sana kwako. Na sio mdogo tu, mimi ni mwanao. Lakini mama, hebu niwe kaa ufikirie tu. Mtu mbaya anayekusaidia. Kikweli mama, utanisamehe. Nisamehe mimi na ujinga wangu. Nampenda sana Fatuma.
Mimi ni mwanaume mvumilivu na nimevumilia vya kutosha. Naona mpaka nitachoka. Fatuma, naomba leo nipe jibu moja. Nakupenda.
Leo jibu lako umelipata tena kwa ufasaha kabisa. Nikwambie kitu James, yaani wewe ni mwanaume ambaye sijawahi kukufikiria, sijawahi kukupenda wala kukuhitaji kwenye maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Fatuma, sikiliza. Mimi ni mwanaume ambaye nimetokea kukupenda. Wako wanawake wengi ambao nimewaacha kwa sababu yako. Afu leo hii Fatuma uniambie hujawahi kuniwaza na unipendi, haiwezekani. Fatuma, nakupenda na niko tayari kwa kila kitu.
I don't care James, umeacha wanawake wangapi, hainihusu, lakini nishakwambia sikupendi, sikuhitaji na wala sijawahi kukufikiria. Kaa na hilo kichwani.
Mimi ni mwanaume tofauti na niko tayari kwa lolote, ili mradi tu niwe na wewe Fatuma. Nitafanya kila jambo litakalowezekana Fatuma, niwe na wewe.
James, sikupendi.
Fatuma, niko tayari kwa lolote na nakuahidi wewe utakuwa mpenzi wangu tu, utake usitake.
Sina cha kuzungumza na sina pia cha kukupa kwa sababu umeonyesha sapoti kubwa sana ndugu yangu. Na niseme tu kwamba huo ndio urafiki wa kweli.
Unajua Temba, mtu akikuchinjia baharini hakikisha unarudi na samaki. Sasa huu ni muda wako mwafaka wa kurudi na samaki.
Kikweli, katika vitu ambavyo nilikuwa nimevimiss hizo stori zako za mafumbo. Yaani napenda sana unapozungumza afu unazungumzia vitu kama hivyo. Yaani kikweli wewe pamoja na Michael nimekuja kuona kwamba ni watu ambao hata siku nikifa mtanizika.
Unajua Temba, wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Sema tu wewe ndio hujui.
Niseme tu kwamba yani najisikia faraja sana. Leo tena nimenyanyuka hivi natembea, nashikana mkono na wewe ndugu yangu, tunazungumza mzee wa mafumbo, na enjoy sana.
Sasa sikiza nikwambie, umesahau kitu kimoja.
Kitu gani?
Fatuma.
Fatuma.
Yaani yule mtoto.
Yaani sasa nikwambie, kwa Fatuma hapo uniambii kitu. Kwa sababu kwa kila alichokionyesha Fatuma kwangu, walahi sidhani kama mimi nitakuja kumwacha Fatuma hata siku moja.
Wewe sio wa kawaida. Yule mtoto kachanganyikiwa kabisa.
Asa unajua mambo yangu tena ndugu yangu. Ha?
Hongera, umepata mwanamke.
Mimi niseme tu kwamba kikweli pale nimebahatisha. Na siku Kikoti mimi nikiachana na Fatuma, hiyo siku mimi mtanikuta nimejining'iniza kwenye kitanzi.
Kweli, yule ni mwanamke. Hapana, hawezi kuachana na Fatuma kwa hali hii jinsi ilivyokuwa hapa katikati, kama nakukuacha Alikuwa ameshaondoka zake.
Itakiwa usubeyo. Ili wawije usube. Uje kutekeka na utekeke. Usube uyiye. Anyero mwene kubuturobwa nintakutula. Kwa insonge eyo ousuba uli imara. Na buli munu kakurola. N'emirimu gyawe gikamilika.
Fatuma, haiwezekani.
Brother, why Fatuma? Kuna kitu ambacho kimetokea kwa Fatuma tena.
Fatuma leo hii aliniambia ni wanaume ambao hajakuwa waza pamoja na mimi
Sasa kama Fatuma hakutaki wewe, kwa nini alipokea pesa zako?
haswa, lakini pia pamoja na kupokea kitu, Fatuma mimi nampenda, apokee asipokee, niko tayari kwa lolote.
Haya sasa, kashasema kupendi, unafanyaje?
Sikiliza Majengo, kuna mtu anampenda zaidi yangu. Sasa liwalo na liwe, nataka tufanye jambo, tupoteze wote.
Blaza, hiyo ni kesi ya jinai.